Mungu akisema ndio, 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 nani asemaye hapana? Nimwone huyo. Mungu akisema ndio, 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 nani asemaye hapana? Nimwone huyo.
Eti mimi sitainuliwa, Mungu ni wetu. Hata hapa nilipofika Mungu ametenda. Wakoma 10 waliponywa, waliponywa na Mungu. Wale kenda hawakurudie kumshukuru Mungu. Mimi nimetia nanga nimshukuru Mungu, maana uzima wangu upo unatoka umo.
Mungu akisema ndio, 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 nani asemaye hapana? Nimwone huyo. Mungu akisema ndio, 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 nani asemaye hapana? Nimwone huyo.
Walinena maneno magumu juu yetu, eti tusifanikiwe, watangoja sana. Birika limepasuka, njoni tubarikiwe. Njoni tubarikiwe. Maneno eti babu zangu walikuwa fukara, walitaka nami niishi humo humo humo. Kwa imani natoboa dari, nimwone Mungu. Hizo kuta za Sanbalati, bomoa bomoa. Misingi tena ya imani, tushike sana. Tushike sana.
Huyu Mungu ni wetu wote, anagawa baraka bure kwa watu wote.
Yupo Mungu anawatoa watu walio shimoni, kisha ulifukia shimo Farao afie humo. Eti wewe uolewi dada, safari bado, mbona wao wameolewa na pete wanazo. Eti kaka utaoa, wamesema wao, kwa Mungu babu wako upo, safari bado. Wametamka tumbo lako, tumbo lako tasa, kumbuka tasa wa zamani, pokea watoto. Wakifunga mlango wa mwisho, isikupe shida, yupo Mungu ataufungua tu mlango wa kwanza.